Katika video ni mwili wa Padre Pio, alifariki dunia mwaka 1968, lakini mwili wake hauozi mpaka sasa. Kutokana na mwili wake kutokuwa na dalili yoyote ya kuoza, waliamua kuhifadhi mwili huo katika sehemu maalumu mpaka hivi sasa, ambapo mamia ya watu hutembelea eneo hilo. Na katika imani ya Roman Katoliki, Padre Pio anaheshimika kama mtakatifu. Huenda ikawa kwako ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu ukiangalia mamia ya watu ambao wakikaa tu takribani wamefariki siku 3, ni jinsi gani wanavyokuwa wanatoa harufu, ni jinsi gani wanavyokuwa wameharibika na kuoza. Lakini imekuwa tofauti kwa Padre Pio kutokana na amekaa takribani miaka mingi sana. Hebu jiulize, kutoka mwaka 1968 mpaka hivi leo padri bado yuko katika chombo maalum ambacho wamemwekea na ameshafariki ni muda mrefu sana, lakini bado watu wanaendelea kwenda pale wakimtazama na kumtilia baraka. I think wanafikiria kwamba kumwekea mikono ni baraka. Je, ni jambo jema mtu ameshafariki bado mnamhifadhi, bado mnakuwa yani mnaishi naye kiumbe ambacho hakipo tena duniani ila mwili tu ndio upo? Nikujuza kwamba hii ni Ayoma Media. Usiache kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare, kucomment ili kuweza kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika. Lakini vile vile pia usiache kutembelea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ni kuache na swali, je, ni sahihi mtu ameshafariki kwa sababu haozi ndo mmweke katika chombo maalum? Chao.